Okay, karibu kwenye kipande cha 25 cha simulizi ya Mrembo kutoka Jalalani. Jina langu naitwa David Moses, Mr. Love the Magic Voice. Kama ndio kwanza unajiunga nami tu ni kwa umegusa alama ya neno subscribe ili tu kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Mr. Love Simulizi. Tulipoishia ni pale ambapo Alison alifika dukani, amefungua, maana alifika pale pia akaona tayari amekwisha kufunga. Maana madamu ambaye yeye alikuwa anamwendesha alikuwa na duka la nguo. Alicheki pale nje hakuwepo, ikabidi aweze kumpigia simu yake, lakini simu ikaita tu mpaka ikakata yenyewe. Lakini kuchoka aliweza kutuma SMS pia ya kuweza kumuuliza yuko wapi, maana yeye ameshafika hapa dukani tayari. Aliweza kujibiwa na kuambiwa kwamba amsikilizie tu dakika kadhaa, anamalizia kazi yake na atakuja hapo sio muda sana. Je, nini kiliendelea kwenye simulizi hii? Basi naomba tu tuungane pamoja kwenye kipande hiki cha 25 cha simulizi hii ya Mrembo kutoka Jalalani. Japo sauti so tamu kivile, lakini ni moja kati ya njia ya mwanadamu ambazo tunapitia pamoja. Leo unaweza kuwa mzima lakini kesho ukawa kuna utofauti kidogo kwenye hali yako ya kawaida. Kwa hiyo naomba tuvumiliane tu kidogo kwa hali ambayo ipo kwa sasa hivi. Lakini tuko pamoja na tunaendelea pamoja kabisa mpaka tamati ya simulizi hii ya Mrembo kutoka Jalalani. Okay, basi karibu tuendelee kuendelea pale ambapo tumeishia. Nilikaa kuweza kusubiri saa nzima pale. Ilimalizika, nikawaza huyu atakuwa na kazi gani nyingine muda huu. Robi pia alipiga simu yake akaniambia, vipi Harrison, mbona naona umejisahau kuhusu ile issue ya kwenda studio za kupicha? Ah, nijisahau kidogo tu, kwani uko wapi wewe? Mimi bado nipo kazini, ndo nataka nirudi nyumbani. Sawa, utanikuta basi. Lakini haraka haraka nikakumbuka kwamba Rodi aliwahi kuniambia muda wa kuweza kumrudisha mkewe nyumbani. Na ukicheki muda umepita sana tu na mkewe hatokei. Nikawa napiga simu hapokei. Nikaanza kuzunguka maeneo yale tu. Mara nikamwona anatoka kwenye hoteli fulani hivi. Alikuwa na agana na mtu. Nilipomwangalia vizuri nikagundua kumbe ni Peter. Hawa wanajua na kivipi? Na amekuwaje na ukaribu kiasi hiki? Ah, ni ukaribu gani huo mpaka wanakumbatiana? Au sio kweli. Nilijipinga mwenyewe tu moyoni. Nikamwona Sabla akatoka pale kitu kama bahasha hivi, akampatia Peter, kisha Peter naye akaondoka. Hakuwa na gari muda huo. Nilishangaa sana kuweza kumuona vile. Lakini pia nikakumbuka kitu. Nilikumbuka maneno aliyoniambia Sabla kuwa ananifahamu vizuri tabia zangu zote. Okay. Hapa sasa nimeelewa. Ina maana Peter ndo kamwambia kila kitu kuhusu mimi, si ndio? Lakini hapa kutakuwa na kitu sio bure. Najua Peter ni mtu wa maslahi sana. Ukaribu huu sio kwa wa kawaida kabisa. No. Ila ni uso. Niliamua kuweza kukaa kimya tu na kujidai kama hakuna nilichokiona. Nikawa nazunguka tu kuweza kumtafuta yeye. Yaani nikiwa kama vile natembea tembea hivi pia najaribu kuweza kumpigia simu Sabla. Lakini muda wote huo nilikuwa nikigeukia upande ambao nimeacha gari langu ili tu asiweze kunishtukia kwamba nilikuwa namfuatilia kimtindo. Wilson, aliniita Sabla. Naam, kumbe upo karibu hapa. Sikukuona ndo maana nikawa nakupigia. Okay, nilikuwa hapo nyuma tu, kuna kazi nilikuwa naifanya. Sawa, Robi kanipigia simu hapa, amesema anakaribia kwenda nyumbani. Twende haraka, kama tutamkuta nyumbani useme nilisahau simu dukani, sawa? Hayo utamweleza mwenyewe bwana. Sawa, basi hata nikimweleza mimi wewe basi kaa kimya. Nitakaa kimya, ila ujue tu mwanga kamwe haujifichi kizani hata siku moja. Achana na hayo bwana, mashairi yako ya zamani. Sawa, ila hata kale vina thamani yake pia, na ndio maana vikawa makumbushoni.
Basi tukiwa bado tupo njiani, Sabla alipigiwa simu. Kwa sababu alikuwa pembeni yangu, niliweza kuona jina la mama yake akipokea. E mama, shikamoo. Marhaba mwanangu, za huko? Salama, sijui nyie huko. Huku sio salama. Kwa nini mama? Benki inachukua kampuni. Unasemaje mama? Ndio, benki inachukua kampuni kwa dhamana ya kuweza kushindwa kuweza kulipa deni la milioni 60. Mama, ndio hivyo. Hapa tumeshachanganyikiwa. Hatujui tunafanyaje, maana baba yako mwenyewe akili imevurugika kabisa. Wewe ndio tunakutegemea. Sasa mama, napata wapi hizo pesa muda huu? Mleze mkwe basi atuweze kutusaidia. Mama, mimi siwezi kuongea naye. Wewe acha wachukue hiyo kampuni. Mimi nitajua jinsi ya kuweza kuwasaidia. Sabla, unaongea nini wewe? Kampuni imekulea hii, unataka tuiweze kuiacha tunaishije sasa? Mama, watu wengi wanaishi bila kampuni na wapo vizuri, acheni iende tu kwanza. Siwezi kumwambia mume wangu kiasi chote hicho cha pesa. Nasi mambo yetu yamekuwa hayako sawa sana. Ila tukivumilia tu mambo yote yatakuwa sawa mama. Sabla, ndio hivyo mama, hakuna namna hapa. Mwambie baba tu aweze kukubali kuiachia kampuni. Mimi nitakuwa nawatumia tu pesa za matumizi, usijali. Yeye nashindwa kuamini kabisa wewe ndio mtoto, yani ndio yule niliyekuzaa mwenyewe kweli. Mama, huna haja ya kuweza kunilaumu. Hizo pesa mimi hamkunishirikisha, na pili sijawahi kuweza kutumia hata mia yenu. Muda wote nilikuwa nasikiliza tu maongezi ya mtu na mwanae. Na hapo ndipo nilipojua sura halisi kabisa ya Sabla ni mtu binafsi moyoni. Kiukweli nijisikia vibaya sana, ila nikaona wanastahili kwa sababu walimuona babu wanawatia giza tu kwenye familia yao. Leo waliyemthamini hawathamini wao tena, wala kuweza kuwajali. Huwezi amini, Sabla aliweza kuzima simu yake kabisa. Sabla, nilimuita. Nini na wewe? Huyo si mama yako au? Ndio, wewe inakuhusu nini? Hainihusu kitu, ila ningependa kukupa ushauri tu. Huo ushauri ufanye wewe kwanza. Sawa, ufanye wewe kazi kwanza. Uache kuwa mtumwa kwenye magari ya watu. Nadhani tumeelewana eh? Unakuwa kuwa tu mtumwa kwenye magari ya wanaume wenzako. Wewe vipi? Sawa, nashukuru kwa ushauri wako. Nitafanyia kazi na ukumbuke haya maneno ya leo hii. Bana, hebu niache. Basi sikutaka kuweza kumgubuzi sana, nikaendesha gari hadi tukafika, sikumsemesha chochote kile. Tena bahati nzuri tuliwahi kabla ya Robi. Kama dakika kadhaa mbele Robi aliweza kufika pale akiwa na gari yake. Hata kupaki akushuka, akashusha tu vioo tu. Akiniambia, Harrison, njoo tuende kule nilipokuambia. Basi nikaenda kuweza kupanda, akaniambia, Harrison, naomba endesha leo nisikie la naendeshwa na jamaa yangu. Ila muda wa kurudi nitakuendesha mimi. Poa, usianze. Niliweza kumuitikia. Tukaenda studio ya kwanza tukakosa huduma. Tukaenda ya pili tukakuta imeshafungwa pia. Ya tatu naye akasema hatatoa huduma kwa sababu anafanya matengenezo kidogo. Basi tuliamua kutoka pale hadi moja kwa moja hivi, ilikuwa ni karibu tu na nyumba ya bosi wangu wa kwanza kabisa. Tukabahatika kukutana nao wenyeji pale. Vipi ese, shwari, umepotea sana ndugu yangu. Aliniambia kijana mmoja alikuwa akihudumia kwenye guest fulani pale mjini. Nipo vipi? Umehama kule kazini au? Ya, nimehama. Nikutana na Msala baraa hivi. Msala? Ndio. Kuna sister moja hivi mwanangu ni kichaa wa mapenzi. Si akaniganda, nikamtolea nje saa ngapi asiseme nataka kumweza kumbaka. We. Ndio, uzuri wake siku hiyo nilikuwa nimekunywa sana. Kwa hiyo kesi haikuwa kubwa sana, kwa wakasema tu ni kwa sababu ya pombe. Mimi kuanzia siku hiyo hiyo sikutaka tena kazi pale. Du, pole sana ndugu yangu. Pole na wewe pia kwa mikasa yako. Nishapoa, nashukuru. Nimekuwa mtu sasa. Ndio hivyo, maneno yamekuwa mengi sana. Nisaidie nini bro? Aliuliza Robi.
Baada ya Robi kuweza kuulizwa kuwa asaidiwe nini, basi akamwambia kwamba kuna picha nahitaji uziedit zenyewe tu, ni za muda, nahitaji ziwe na rangi pia, nahitaji zitengenezewe frame hivi. Poa poa bro, nipe hizo picha basi niweze kuziona. Basi Robi alitoa picha. Cha ajabu ni kwamba picha aliyotoa Robi ni ile ambayo niliona kwa bibi mkwe kule kule mjini Mbeya. Nikabaki nimeduaa tu, nisiamini kile ninachokiona. Kabla ya kupokea yule jamaa nilichukua ili niweze kuiangalia kwa ukaribu zaidi. Kweli bana, picha ndo ile ile, hadi Robi akashangaa. Vipi Harrison? Unajua hawa, mbona umeshtuka hivi? Kiukweli bila kutegemea nikajikuta tu nasema niliziona Mbeya kwa bibi yake Babo. Babo? Unamfahamu Babo? Hapa. Usiseme hapana Harrison. Nimesikia umesema Babo. Na kuuliza unamjua Babo? Haya. Kisanga naye mwana. Mjukuu na bibi yake hapo. Au mjukuu na babu wanashikana sharubu, sio? Au ndo tuseme kwamba watu wanachezea sharubu za Simba. Harrison anazidi kujikanyaga mwenyewe. Kama ndio kwanza unajiunga nami, ni kombe tugusa alama ya neno subscribe. Hatujafika mwisho bado ya kipande hiki, bado hatujafika mwisho. Ndio kwanza tuko katikati tu ya kipande. Kwa hiyo kama ndio kwanza pia unajiunga nami, basi ni kuombe gusa alama ya neno subscribe. Je, nini kinaendelea? Basi twende pamoja hadi mwisho au tamati ya kipande hiki cha 25. Sikuwa na ujanja, nikamwambia mpe picha tukaongee pembeni kwanza. Tulitoka pale tukaenda kukaa kwenye gari. Niambie Harrison, umemjuaje Babo? Babo ni mchumba wangu na tupo mbioni kuweza kufunga ndoa. Hapana Harrison, sio kweli. Wewe niambie tu kama umemwona mahali. Niambie Babo aweze kuwa na mchumba na aweze kuwa mchumba wako pia. Babo alinipenda sana mimi. Unaweza usiamini, ila Babo ni mchumba wangu na ni mama wa mtoto ambaye yupo katika tumbo lake. Unataka kusema Babo ana mimba yako? Ndio. Siwezi kuamini, najua unatakuwa umemwona na huenda unamtaka. Kwa kuwa mimi nilimwambia kwamba ni mtu wangu na nilikupa siri zangu zote na nilikwambia kila kitu kuhusu yeye. Unataka kunigeuka, si ndio? Hapana Robi, huo ndio ukweli. Babu ni mchumba wangu na ana ujauzito wangu sasa hivi. Na hivi ninavyokuambia matangazo yameshaanza kanisani. Hebu acha utani. Haiwezi kuwa hivyo. Babu anaishi kwenye moyo wangu. Siwezi kumsahau, naamini na yeye pia ananipenda hivyo hivyo. Hayo yote najua babu aliweza kuniambia kila kitu kuhusu wewe na yeye pia. Najua ulimpenda lakini hukupenda madhaifu yake. Ulihitaji tu mwanamke asiye na madosari. Hukujali upendo wake ulimuumiza tu. Hukwaza kuhusu upendo wake kwako. Ulisahau kuwa Mungu ndiye anapanga kila kitu. Lakini licha ya yote kwa kutupa mbali kabisa upendo wake na kuamua kuweza kumuoa dada yake, unafikiri aliumia kiasi gani? Au unaona ni rahisi kuhimili maumivu ya mapenzi, si ndio? Babu ni mwanamke ambaye anastahili mapenzi ya kweli na alikuwa na haki yote ya kupendwa. Haijalishi angekuwa na mapungufu kiasi gani, bado ni binadamu yule na ana moyo. Lakini pia moyo hubadilika, sio kila siku utaumia tu, ipo siku utapata afadhali. Naomba usiseme hivi Harrison. Babu ni wa kwangu na ni wa kwangu yule, unajua hilo. Sawa, babu ni wako, ila wewe sio wa babu tena. Iko hivi, babu ni halali yangu na mimi ni halali yake pia. Mimi na babu tunapendana tena. Mwanamke aliyetoka, nadhani aliyetoka kwa Mungu na aliyenitoa kwenye uovu, na tena ni mwanamke ambaye anahitaji kupendwa na mimi tu na sio mtu mwingine. Baada ya kumaliza hayo, nilishtukia tu nimepigwa na ngumi kifuani bila habari. Maana tulikuwa tumekaa siti za nyuma, alafu karibu karibu sana tu. Iliniuma, ila sikutaka tuweze kugombana kwa sababu nilijua hali halisi ya mahusiano yake na mkewe hayakuwa poa sana kama mwanaume vile. Nikijua siku zote Ukamwacha mtu uliyompenda na hali ya kuwa bado unamhitaji, na endapo ukaumizwa kwenye mahusiano mapya au ndoa, lazima umkumbuke yule wa kwanza kabisa. Nilielewa anavyojisikia kwa muda ule pia. Kiukweli nilichofanya ni kumwacha tu anipige awezavyo hadi alipoacha mwenyewe. Japo niliunyuma sana, ila sikuwa tayari kuweza kumkosa Babo. Siku zote ukweli humweka mtu huru. Nikaamua nimwambie kila kitu. Robi, najua unavyojisikia, ila kwa mazingira niliyokutana na Babo ilikuwa ni ngumu kuweza kumwacha. Umemjua Babu kuanzia lini? Ni mwaka na zaidi. Nilianza kuishi naye akiwa kwenye hali ya ukichaa. Ukichaa? Nani alikuwa kichaa? Babo. What? Hadi Kiingereza kikaingilia katikati hapo hapo yani. Je, nini unadhani kitaendelea kwenye kipande cha 20 na 26? Basi nikuombe tu kama ndio kwanza unajiunga nami, gusa alama ya neno subscribe ili tuko mwana familia bora kabisa wa Mr. Love Simulizi. Mambo yanazidi kuwa mambo na mambo ndivyo hivyo yanavyozidi kwenda. Licha ya sauti kutokuwa poa sana, lakini sihitaji kuweza kuwaacha wapweke kiasi hicho. Ili hali nina uafadhali kidogo, basi nitafanya lolote lile ili tu twende pamoja na niwe na nyie mwanzo hadi mwisho wa simulizi hii ya Mrembo kutoka Jalalani. Lakini mwisho wa simulizi hiyo ndio mwanzo wa simulizi nyingine nzuri pia ambayo nitakuja kukwambia ipi tunakwenda nayo. Lakini pia niambie wewe unahitaji simulizi aina gani tuende nayo kwa awamu hii ya pili. Je, ni chombezo ile zile za zenyewe kabisa za rav rav kabisa, misagamuano, au unahitaji simulizi za aina hii tuendelee tena kwenye kipande au simulizi ambayo inakuja hiyo ya aina hii ambayo yenye maudhui mazuri kabisa ya kila mtu kuweza kuisikiliza. Ni nafasi yako pia kuweza kuacha komenti yako, kwa sababu wewe ndiyo mtu muhimu kabisa kwenye maisha yangu, lakini pia wewe ndio mtu wa thamani kabisa wa Mr. Love Simulizi. Ingia pale Instagram andika Mr. Love_tz1, lakini pia ingia kule TikTok andika Mr. Love_tz1. Lakini pia kwa wewe mpenzi wa movie recap au kuweza kutambua movie, basi nikukaribishe kabisa rasmi sasa kuweza kutazama movie recap au movie review ambayo inakutafsiria movie kwa ubora na ili tu uweze kuelewa vizuri kabisa. Cha msingi ingia hapo hapo YouTube pia andika Mr. Love Movie Review. Hapo utakuwa mwana familia bora pia wa Mr. Love, kwa sababu ninakutaka kuja na wewe kwenye kila engo ili tu uwe bora, lakini pia upate furaha kwenye kila eneo. Niambie tu unahitaji wapi, nami pia nitakufikishia hapo hapo ulipo. Hadi wakati mwingine, asante na kwaheri. Jina langu naitwa David Moses, Mr. Love, the Magic Voice. Bye bye, asante, I love you. Mwah.